Kwa majina ni Evelyn Wahotula kutoka Lubinu Lushea, Mukware Village. Mimi upande wangu nasema kwamba sisi tulimchagua Savula na Barasa, tulikuwa tunaita Bara Savula. Tukawa na imani na Savula kwamba yeye na Barasa watatuongoza serikali, wataongoza serikali yetu ya kaunti.
Hakuna.
Saa hizi Savula anasema kuhama, tunamuomba sisi watu wa Mumias East hatutaki hiyo mchezo juu mwenyewe alikura chama cha Kenya Kwanza akasema amehama, akahama kabisa na akakuja Azimio. Sisi tukamkaribisha na tukamkubali, ndio maana tumeshikana tukampatia kura zote. Na akikuja akianza hivyo ataleta vurugu na hatutapata maendeleo. Kwa hivyo tunamwomba Savula, vile ni mtoto wa pasta, akuwe role model na akuwe na ukweli. Hatutaki maneno yake ya kurukaruka.
Kwa majina naitwa Joseph Wesonga, nikiwa director wa Women Rep Mumias East. Tuko na rumors ambazo zinatembea, hata mimi mwenyewe nimesikia ndugu yangu Ayubu Savula akisema ya kwamba alilazimishwa kuingia kwa Azimio, kwa hivyo muda wake wa kukua kwa Azimio imeisha, sasa anaenda kuingia kwa Kenya Kwanza. Na mimi nataka nimuombe kama kiongozi, ni kama mkaaji wa Kakamega, ya kwamba wakati wenye alikuwa tunafanya kampeni kama watu wa Azimio, hakuna siku ambayo ndugu yangu Ayubu Savula alisema kwamba yeye walimlazimisha kuingia katika Azimio. Na mimi nataka nimuombe, kama tuko na mtu ambaye amemkuja kumconvince, ukienda kwa Kenya Kwanza, najua kwamba wamechukua viongozi, wameshapatiwa makazi, na mimi naomba ashikane na ndugu yangu Fernandes Barasa wafanye kazi katika eneo letu la Kakamega. Na mimi nataka niseme ya kwamba ndugu yangu Ayubu Savula na wale MC ambao wamechaguliwa, ya kwamba imefika wakati wa kutii mkubwa wenu ambaye ni Fernandes Barasa. Ni kama mtapatikana mkiwa na nia mbaya, hiyo itakuwa tu yenu. But tunaomba kwa heshima ndugu yangu Ayubu Savula ufanye kazi na gavana ambaye ni Fernandes Barasa. Na hii maneno yenye unatuambia kwamba ulazimishwa kuingia kwa Azimio, hiyo maneno hatutaki kusikia. Hatutaki kusikia hata kidogo kama watu wa Kakamega. Kitu yenye tunataka kusikia ni kazi ikichapo. Kule Lugari kwenye unatoka tupate lami ziko kule. Kule Malava tupate lami zikiwa kule. Ni ufanye kazi na MCA wote, wale wenye walipita kwa Azimio, wale wenye walipita kwa Kenya Kwanza, aswa wanatoka Kakamega County, mfanye nayo kazi. Na ndugu yangu Barasa, tupate ya kwamba Matungu tuko na lami, Mumias East ni mfungue hii kiwanda ya Mumias ili wananchi wamemweka macho. Ni wananchi walirauka mapema wakienda kupiga kura. Nia yao ya kwanza ilikuwa kwamba ni kufufua majini ya Mumias. Na wewe ukianza na maneno ya kuhamahama, hiyo hatutakubali. Imefika wakati wa kuambia ukweli. Na hata kama tutapata nafasi tutafanya maneno mengine ambayo haitatupendeza vile. Tunaomba ushike Mheshimiwa Fernandes Barasa mkono vile mlikuwa mnatembea na yeye mkitafuta kura. Kama ulikuwa umekuja huko na ulikuwa na lengo lingine, hiyo achana nayo. Na mimi najua serikali ya Kenya Kwanza imeshapanga mawaziri. Ukipata na nimesikia kwamba Mudavadi amepatiwa National Treasury. Sasa wewe huko unaenda huko kupata nini? Na wewe ni deputy governor Kakamega County. Kwa hivyo ninakuomba fanya kazi yako moja ambayo ni deputy governor, na usingatie na uheshimu mkubwa wako ambaye ni Fernandes Barasa. Mkifanya hivyo in coming 2032 wewe ndio utakuwa governor baada ya Barasa kuondoka. Wewe ndio utakuwa gavana, na sisi kama watu huku chini tutakusupport uwe gavana wa Kakamega County baada ya Barasa. Na ukianza hivyo mapema tutakutoamo tena max. Tutaona kwamba kumbe wewe ni kigeugeu. Hii maisha ya Kalonzo hatutaki. Tunataka uwe na msimamo kama Mluya. Na sisi watu wa Western tunapenda nini? Amani. Asanteni sana.
Kwa majina ni Mwafrika Mada. Yale nataka kueleza ile maneno yenye tunasikia tetezi Savula ako na mpango ingine ya kuingia maneno ya Kenya Kwanza hii. Tunashangaa sana. Hata bado hawajaapishwa kwa ofisi na tunaanza kusikia akieleza eleza maneno hivi. So hiyo maneno tunashtuka nayo sana. Kitu tunataka tuambie Savula akae chini na Barasa. Wabune baraza la mawaziri ili lenye litaweza kuhudumia wananchi wa Kakamega County. Sisi watu wa Kakamega County tunataka kuanza kufanya maendeleo. Oparanya amekuwa kule amefanya maendeleo ya maana. So hawa wasianze kulumbana tukashindwe kupata maendeleo ile yenye itaendeleza sisi. So ile tetezi zenye Savula anasema waliforce yeye kuingia kwa Azimio, hiyo hatutaki kusikia, because ukisema walikuforce kuingia kwa Azimio na saa hii kura paka zimeisha, mbona hukusema mapema ati wamekulazimisha kuingia kwa Azimio? We mtu utasema namna gani wamekulazimisha kwenda kwa ndoa fulani na already umeshasahau uko mtoto already.
Si ungekataa kama hujazaa mtoto. Sasa Savula amezaa mtoto, wamepita kura, kuna gavana huko na anasema sasa walimlazimisha. So kitu tunasema gavana akae chini, atengeneze serikali yake, tuwafanye pamoja na Savula. Savula asianze kuenda namna hiyo, kukua vikeukeu, kusumbua amesumbuanga Mudavadi asilete kwa kaunti, watu wa Kakamega tukashinda maendeleo. Na wala MCA wenye wako Kakamega County wenye wamechaguliwa, MCA wenye wamechaguliwa wengi ni wa MCA wa Azimio. Wakae chini na governor, wajue kitu la kufanya, wasianze kufata kwa Savula akiwapeleka huku huku na huku. Tunajua kuna njaa, lakini wasikaweke matumbo zao mbele, because sisi tulichagua wafanye ni watuhudumie. Miaka 5 sio mingi. Awe MCA kama watafanya kazi, wataenda nyumbani, waangalie kuna wenzao walienda nyumbani wenye wanatamani hiyo bunge ya Kakamega County walienda nyumbani. So waangalie kazi, wakae pamoja na Barasa, wangoje tarehe 15 waapishwe, waangalie vile wanaanza kufanyia wananchi kazi ya Kakamega County. Asante.
Ya, kwa majina ni Frederick Wesonga kutoka Mumias East. Hiyo habari ya Savula kidogo imetuchanganya na ikatupea wasiwasi kidogo, kwa sababu tuliwapatia kura Savula na Fernandes tukikuwa na lengo kwamba wabadilishe maisha ya wakaazi wa Kakamega County. Oparanya amefanya kazi mzuri sana, na lengo ambalo lilifanya tukachagua Barasa na Savula, tuliona ni watu ambao si watu wa sarakasi, tulitaka watu wachapakazi. Kwa hivyo tunaomba Savula, hiyo maneno yenye tumesikia kidogo, acha tukifanya ni kama ni rumors, kama maybe alisema, tunaomba kwamba iondoe akilini mwake, arudi waanze kufanya kazi na Fernandes pamoja, ili wakazi wa Kakamega wapate maendeleo, wapate ufanisi. Kwa mfano Mumias Sugar inafaa iwe na imeanza kufanya kazi, lakini sasa akianza kuchanganya na maneno mengi saa hizi mapema hii inaonyesha kwamba hayuko serious, na hiyo haitatufurahisha. 5 years sio mingi, 5 years ni kidogo tu, na sisi mara hii kura tumejanjaruka, tumerefuka. Mtu akileta mchezo tutampima tu, tutaona ni nani analeta mchezo, tutamuondoa baada ya miaka 5. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Aswani Biuta. Mi maneno ya Savula imenishangaza sana. Kwa tunadhani yeye ndiye atasaidia Barasa kuchapa kazi, kumbe ni jamaa anaongozwa na tamaa. Sisi kama wakazi wa Mumias East tunashutumu hicho kitendo na tunaambia Mheshimiwa Barasa yeye akae ngangari, asikubali kushtushwa na hii maneno ya Savula. Kama Savula hayuko tayari kufanya naye kazi, atoke aende.
Network ya huyu imeenda
Mtu mwenye anataka kufanya kazi na Barasa aingie ndani.
Hata apatie PK afanye.
Asante.
Hey, kama ameshindwa Savula anaona amechoka kufanya kazi.
Kama amechoka,
Sasa tuko na kijana mchapakazi anaitwa PK Kalero Salasya.
tuko na vijana wengi.
Amweke PK anachapa akuwe MP tena akuwe assistant governor.
governor.
PK mimi najua ana manage. Sasa amesaidia governor nini kukampeni mwisho mwisho. Nani alichapia governor kampeni kali? Si ni PK.
PK.
Kama ameshindwa apatie PK, PK akuwe MP tena akuwe assistant governor, akuwe deputy governor.
Tena awe deputy governor.
Sisi atafanya, sisi tuta celebrate hiyo.
Na hao ma MCA wakae ngangari. Huyo Savula ni jamaa mjanja sana. Ma MCA wakae ngangari.
MCA kazi yako ni kuzingatia, ni kudefend governor. Ni governor ndio boss wa MCA. Kama MCA unajua ulikopa loan na sababu ndiye atakulipia, utakosa tena hiyo kulipiwa loan. Kwa sababu tunajua kwamba utakuwa unakula mshahara, ni kama umeingia hapo na njaa. Miaka 5 si mbali.